Na jiulize, hiyo corona ilikuwa dunia nzima kapa kipindi kile. Kwa nini dalili hiyo imeonekana katika dunia nzima? Hiyo dalili imeonekana Tanzania. Msituchezee akili nyie, msitufanye sisi mazombi na wajinga. Naam, taarifa ya ugonjwa wa corona. Hii taarifa wa Tanzania naomba muipuuze. Ipuuzwe, ipuuzwe, ipuuzwe. Hii ni biashara niwaambie. Hii ni biashara ya watu. Haya ni madili. Watu wanapiga hela kwa watu kufa, kwa kusababisha magonjwa. Na mjue magonjwa mengi ambayo tunayo saizi ni watu, ni biashara za watu. Sisema huu ni mpango wa Mungu au anakufa magonjwa. Ni mipango ya biashara za watu. Hata hicho ambacho wanakitangaza hawa wahuni, haya mashetani wa Tanzania, msije mkakikubali. Na niwaonye ninyi watawala, kuanzia watawala, kuanzia mtawala mkuu ambaye ni rais. Mimi nikuonye na nikupe ushauri huu. Hebu msije mkatuingizia imani potofu, yani mawazo potofu, mawazo ya kijinga, mawazo ya kishetani kama yale ambayo tulikuwa nayo kipindi kile ambacho mlikuwa mmetuendesha kama mazombi fulani hivi. Mkumbuke kwamba zilipimwa mbuzi, ilipimwa mbuzi, lilipima papaya, papaya lilipimwa. Sasa hii ambayo mnasema kuna dalili, mnatoa tahadhari. Mimi niwaambie haya ni madili yenu haya. Na niwaonye na niwakemee, acheni upuuzi, acheni hayo maisha. Acheni kabisa. Kama mna mpango wote juu yetu sisi kutoa uhai wetu, sio kwa njia hiyo. Yaani kama mna mpango wa kutupoteza Watanzania, kutuangamiza, sio kwa njia hiyo. Sio kwa njia, hata kama mmetumwa na wenye nayo. Mimi niwaambie, pamoja na waliowatuma, na waonya, acheni. Acheni kabisa. Acheni kabisa hizo fikra na mawazo ya kijinga. Mnatuma, unajua Tanzania mchukue distance, mchukue tahadhari. Tahadhari ya nini? Wakati mlipima mapapai tulikuta yalikutwa hayo majamaa yanaitwa ma COVID sio. Uchafu, ujinga tu. Tutoleeni ujinga, hatutaki ujinga Tanzania. Sitaki ujinga wote ambao mtasema wewe ni nani ambao hutaki? Mimi sitaki kama mtu wa Mungu, sitaki, na nakemea yeyote anayehusika kushawishi wanaoitwa wataalamu waonyeshe kwamba kuna dalili, kuna hali ya dalili. Mimi niwaambie, huo mpango umebumba huo. Huo mpango hautaendelea. Huo mpango umegonga mwamba. Mna hata ujinga. Tanzania tuna dalili ya ugonjwa. Ili tufanyeje? Ili mtuingizie mashaka, sio? Ugonjwa huo ni mashaka tu, ni kuingiza hofu. Corona ni hofu, yani ile hofu inavyoongezeka basi ndio kinaonekana ndio ugonjwa upo. Watu wanavyokosa kwenda hospitalini, kukosa matibabu, basi ugonjwa unaonekana upo yani. Mtu anauma homa nyingine, anauma magonjwa mengine, kwa sababu ya ile hofu ya kiitwacho corona. Hawezi kutibiwa, hawezi kukaribiwa kwa sababu inasemekana kwamba ugonjwa wa corona unaambukizwa. Kwa sasa watu wenye magonjwa mengine wanakufa au watakufa kwa sababu ya kiitwacho corona, yani kwa sababu ya hiyo hofu ambayo imeingizwa kwamba ni ugonjwa unaoambukizwa kwa hewa. Mimi niwaambie, vyovyote vile Watanzania mlivyotuingizia magonjwa mengi, na hii ni taarifa ambayo naituma kwa watu ambao mnadili na kuunda magonjwa, mnadili na kuunda madili, yani nyie fedha ama mali ama utajiri mnaupata kwa kuua watu, kwa kuteka watu, kwa kuua, kwa kuanzisha magonjwa. Mimi nawatuma, mimi najua mnasikia, hata kama ni wazungu, hata kama ni mtu yoyote ambaye unahusika, ni Mwafrika, ni Mtanzania huko hapa, unatumiwa, ni kibaraka cha hawa huni, ni kibaraka wewe au wewe mwenyewe ndio mhusika. Mimi niwaonye, msituchezee, msichezee akili za Watanzania. Mmetuchezea inatosha, lakini kwa sasa haitawezekana. Kipindi kile mmetuchezea we, mmetufanya kama misukule, mnaua kisirisiri, corona, Magufuli anakufa, corona. Hayo ni maadili ya watu ili kuangamiza watu wema, ni maadili ya watu ili kupoteza watu wanaopigania haki, watu wanaopigania utu, usawa na ubinadamu. Sasa mimi sitakubali huo upuuzi uendelee ama uonekane kwamba ndo maisha, ndo kawaida. Tuone ni kawaida wa Tanzania, tuchukue, tuingiwe na hofu kwamba unajua Tanzania ugonjwa unakuja, umekuja, tuchukue tahadhari. Upuuzi huo hapana katika nchi hii, hapana. Na jiulize, hiyo corona ilikuwa dunia nzima kapa kipindi kile. Kwa nini dalili hiyo imeonekana katika dunia nzima? Hiyo dalili imeonekana Tanzania.
Msituchezee akili nyie. Msitufanye sisi mazombi na wajinga. Tulishagundua huo upuuzi upelekeni vijijini kwenu, lakini sio kwetu sisi wa Tanzania ambao Mungu ametuacha hai kwa makusudi na kwa lengo lake, sio kwa mapenzi yenu mtufanye mnavyotaka nyie. Mimi nilikuwa na shauri na niwaonye. Ni ushauri lakini pia ni onyo kwa watu wote ambao mnahusika juu ya kupenyeza magonjwa, kupenyeza vifo, kupenyeza mataarifa ya ovyo ovyo, kuingizia mashaka wa Tanzania ili tuone kwamba unajua saizi hatuko salama. Kuna ugonjwa wa corona, hakuna kusafiri, hakuna kufanya biashara, hakuna kufungua ofisi, ni kujifungia ndani ili tutoleni upuuzi. Nieleweke hivyo. Basi mimi najua kuongea haya ni kama kujihatarisha, Wewe watakufunga, watakuua. Mimi mnifanye chochote, mniweke popote, mnichinje, mniue, mnichome moto, ila upuuzi huo never, sitakubali. Basi mimi niwaachie tafakari hii kuanzia rais, wabunge, watawala wote na hata viongozi wa Afrika wote wa Tanzania, yani Tanzania na viongozi wa Afrika kuanzia kama ni Kenya, Uganda, na mataifa yote. Upuuzi huo usije ukaingizwa katika nchi yenu ama katika jamii yenu. Usimsie mkakubali.